Dini mbalimbali,
Upendo, haki na amani.
dini mbalimbali.
Upendo, haki na amani.
Mhashamu Baba Askofu Nelson Kisare, Sheikh Hamis Mataka, mwenyeviti wenza wa kamati ya viongozi wa dini mbalimbali, wapendwa katibu wakuu, tukianza na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, Sheikh Shabir Nuhu, lakini pia katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Father Dr. James Kitima, na mwisho katibu mkuu wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania, Reverend Canon Matonya, lakini waheshimiwa mashehe na maaskofu mbalimbali mliopo hapa, watawa wa kiume na wa kike mliopo hapa, watendaji wa sekretariat ya baraza letu hili, viongozi wa kiserikali ambao mpo, waheshimiwa sana waandishi wa habari, wageni wote mliopo hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Wapendwa viongozi wa dini, ninayo furaha kubwa sana kukaribishwa na kutoa neno katika hadhara hii ya viongozi na taasisi za dini nchini Tanzania. Binafsi, sio tu kwa sababu ni kiongozi wa serikali katika wilaya yetu ya Temeke, lakini pia mimi ni mdau wa maendeleo kupitia imani, kwani mimi ni tunda la imani na nimelelewa kupitia imani. Nimesoma kwenye taasisi zinazotokana na imani, hivyo najiona ni sehemu yenu. Lakini pili, nitambue juhudi za dhati za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ameongoza jahazi la mapambano haya dhidi ya uviko. Na sote tunakumbuka ndani ya ukumbi huu mwezi uliopita Mheshimiwa Rais alipozungumza na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, lakini pia akiwa na Jumuiya ya Kikristo Tanzania Morogoro, na makamu wa rais alipokuwa na BAKWATA Tanga, walielekeza kwa kusisitiza watu kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu wa uviko, na sisi kama watendaji katika maeneo yetu tunasimamia maelekezo yao, na tuna imani kwamba kupitia kwenu nyinyi viongozi wa dini mtatusaidia kufikisha ujumbe wa serikali kwa wananchi wetu. Ni faraja pia sisi viongozi wa serikali na hususan mimi binafsi kupata nafasi kama hii ya kuja kutoa neno katika mkutano huu maalum kama hii wenye uwakilishi wa dini mbalimbali nchini. Binafsi na serikali pia inatambua kuwa viongozi wa dini wana nafasi kubwa ya kuleta mabadiliko katika jamii kwenye jambo lolote lile lenye nia na dhima njema. Wapendwa viongozi wa dini, ndugu washiriki, mkusanyiko huu wa leo wenye lengo la kujadili masuala mbalimbali yahusuo uviko 19 umekuja wakati mwafaka ambapo nchi yetu na dunia kwa ujumla tuko katika mapambano dhidi ya ugonjwa huu. Kwa nyinyi viongozi wa dini mnakaa na watu, na hili nimeelezea hapo awali, na mnaongoza utashi wao wa kiimani, basi ninyi ni njia madhubuti sana katika kupaza na kusambaza elimu ya umma dhidi ya kuzuia maambukizi, lakini hata pia elimu ya chanjo ya uviko 19. Na nina imani hii mnaweza kufanya kwa kupitia sauti zenu za pamoja kwa ujumla huu, lakini hata mnaweza kufanya hivyo katika nyumba za ibada pale mnapokutana mara kwa mara kwa ajili ya ibada. Wapendwa viongozi wa dini, wadau mbalimbali, washiriki, ninatambua pia mashirika kidini ya BAKWATA, TEC na CCT yamekuwa yakifanya juhudi za kupambana na uviko 19 tangu mlipuko wa kwanza mwaka 2020, wa pili mwaka 2021 na hata huu wa tatu ambao ndio umeanza kushika kasi na wote tunaona athari zake. Tumeshuhudia matamko mbalimbali ya viongozi wa dini katika kuhakikisha kuwa jamii inapata uelewa mzuri na sahihi Dhidi ya Uviko 19. Kwa kiasi kikubwa ushindi dhidi ya mapambano ya Uviko 19 tuliyoyaona nchini kwa wakati wote, mchango wa viongozi na taasisi za dini ni mkubwa sana. Na naomba sana endeleeni na mipango hiyo mizuri, kwa maana inafanya sana kazi. Yote haya najua mnayafanya, kwani ni ngumu kutenganisha kati ya malezi ya kiroho na wanadamu mnaowahudumia na maendeleo yao kama wanadamu, hasa ulinzi wa afya za miili yao, kwani wote tunajua miili yetu ni hekalu la Mungu na lazima tuilinde. Wapendwa viongozi wa dini na wadau mbalimbali, serikali kupitia Wizara ya Afya tangu wimbi la kwanza mpaka hili la tatu imetoa maelekezo na miongozo mbalimbali katika kuhakikisha adui huyu Uviko 19 anashindwa kabisa. Miongozo hiyo imekuwa na malengo ya kupambana na maambukizi kupitia kukata mnyororo wa maambukizi katika ngazi za jamii na kaya. Nia ni kuwawezesha wanajamii, yani waumini wenu, kufanya shughuli zao za kiuchumi na kijamii sambamba na kubadili tabia zao huku wakizingatia mbinu za kujikinga na ugonjwa huu. Hii itawezekana tukiwa na jamii yetu ambayo itapata elimu ya kutosha na kujiwekea utaratibu madhubuti wa kudhibiti ugonjwa kuto kusambaa zaidi kwenye jamii zetu. Wote tunajua kwamba wananchi tayari wamepokea taarifa hizi kwa mtazamo chanya, lakini juhudi zaidi zinahitajika kuimarishwa ili jamii zetu ziweze kujikinga na kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huu wa Uviko 19. Basi ndugu zangu, kwa kuwa nimepata nafasi hii adhimu, naomba nikumbushie tu kwa msisitizo sana yale ambayo serikali yetu pendwa kupitia Wizara ya Afya na wataalamu mbalimbali imeasisitiza katika mwongozo wa kwanza wa udhibiti wa Uviko 19. Nayo ni pamoja na kusitisha mikutano mikubwa isiyokuwa ya lazima, udhibiti wa mikusanyiko katika maeneo mbalimbali kama kwenye vyombo vyetu vya usafiri na stendi za mabasi, daladala, bodaboda. Nia ikiwa ni kuhamasisha na kusimamia kuepuka misongamano na kuzingatia kukaa umbali wa zaidi ya mita 1 kati ya mtu na mtu. Lakini pia upimaji wa dalili za Uviko 19 na taratibu za getini wakati wa kuingia na kutoka ndani ya vyombo vya usafiri. Urefu wa huduma za ibada na utaratibu katika nyumba za ibada. Utaratibu wa kujikinga katika maeneo ya baa, migahawa, hoteli, kumbi za starehe, mikutano, harusi, sherehe mbalimbali. Maeneo ya vituo vya kutolea huduma za afya, vituo vya polisi, magereza, mahakama, saluni, vinyozi, masoko, magulio, minada, maduka makubwa na maeneo mengine ya biashara. Hali kadhalika kwenye shughuli za michezo na matamasha ya muziki. Lakini pia kuimarisha na kuongeza mbinu za utoaji wa elimu wa Uviko 19 kwenye hii mikusanyiko. Lakini pamoja na hayo, umuhimu wa matumizi ya barakoa kwenye misongamano mbalimbali. Na nimeona hapa wote tumevaa barakoa, kwa hiyo naomba tujipongeze kwa hilo. Tumechukua tahadhari. Lakini pia kuna mwongozo ambao umetoka ambao unaelezea kwa kina utaratibu katika nyumba za ibada, na naomba hii pia nielezee kwa sababu tuko na viongozi wa dini hapa, na mwongozo huu nadhani kila mmoja wetu anao. Ni mwongozo uliotolewa hivi karibuni ya Wizara yetu ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, toleo la Julai 2021. Utaratibu katika nyumba za ibada. Nyumba za ibada zikaguliwe mara kwa mara na kuhakikisha zinazingatia yafuatayo: Ziweke vifaa vya kunawia mikono, maji safi tiririka na sabuni au vitakasa mikono kwa maana ya sanitizers Na muumini atakayesimamia unawaji kwa wakati wote. Waumini wavae barakoa. Waumini wakae umbali unaozidi mita 1 kutoka mtu mmoja hadi mwingine pande zote. Taratibu za kufanya usafi na utakasaji wa viti, meza na maeneo wanapokaa kabla na baada ya ibada kufanyika. Alama katika viti ziwekwe kuonesha umbali wa mita 1. Wazee, watoto na wale wote wenye matatizo ya kiafya yanayotambulika, kwa mfano kisukari, shinikizo la damu, kansa na kadhalika, wanashauriwa sana kujiepusha na ibada zenye mikusanyiko ya watu wengi na wachukue tahadhari zote muda wote. Kama nyumba ya ibada ni ndogo, tunashauri uanzishwe utaratibu wa kusalia nje maeneo ya wazi au kuongeza idadi ya vipindi vya ibada na kuruhusu idadi ya watu wachache kuingia ibadani na kuzingatia uvaaji wa barakoa. Ibada pia tunashauri ziwe za muda mfupi usiozidi masaa 2. Huduma zinazohusisha kugusana ziepukwe, na hili nimeliona kwa sisi Wakatoliki tangia mwaka jana tumesahau kabisa kushikana hivi mikono kwenye kupeana amani. Lakini pia kuwepo na ujumbe mara kwa mara kwa ajili ya kuwakumbusha waumini kuhusu namna ya kujikinga na uviko na namba za kuwasiliana na huduma za afya iwapo atapatikana mgonjwa. Nyeviti wenza, nimeamua niongee haya hususan kwa sababu wajumbe ambao mko hapa hili linawahusu moja kwa moja, na nikaona tu basi nilielezee kwa kina kwa ajili tu ya kumbukumbu ya hotuba yangu. Lakini pia hivi karibuni serikali yetu pendwa imetoa mwongozo kuhusu chanjo ya uviko 19 toleo la Julai 2021 liitwalo Guideline for COVID-19 Vaccination. Napenda kuchukua nafasi hii kuwaomba sana viongozi wa dini kushiriki kwa kiasi kikubwa kutoa elimu ya uraia, yani civic education, kuhusu faida za chanjo ya uviko 19, ili kama ulivyosema itusaidie kujenga uelewa wa pamoja, kuondoa hofu iliyopo mioyoni mwa watu juu ya chanjo, lakini pia kuwasaidia kuona umuhimu wa kuweka sawa dhana ya chanjo kwa jamii yetu, kwani tumeona kwa miaka na miaka kumekuwa na mazungumzo yasiyo rasmi kuhusu hii chanjo. Lakini pia tumeona faida kubwa za chanjo kwa watoto wetu wanapozaliwa na jinsi ambavyo zimesaidia kupunguza vifo. Hivyo vivyo chanjo hii ya uviko 19 ambayo serikali imeleta ina nia hiyo hiyo ya kuokoa maisha na si vinginevyo. Kwa hiyo naomba sana tuongee na waumini na jamii yetu kuhusu hili. Tuibebe iwe ajenda yetu dhidi ya ulinzi wa afya ya mwanadamu tunayemhudumia. Ukuaji wa imani na uimarishaji wa maisha ya kiroho ya mwanadamu yanahitaji mwanadamu mwenye afya njema. Nyie mmekuwa wapiganaji wazuri katika hili. Tunaomba sana mshirikiane na serikali katika kuhakikisha malengo yake yanatimia katika hili. Kwa kusema hivi, mimi kama wakili custodian wa ulinzi na sheria ya afya ya jamii, Public Health Act 2009, kwa nafasi yangu, basi nawasihi sana viongozi wangu wa dini tusaidiane kutoa elimu juu ya janga hili, tusaidiane kudhibiti usambaaji wa uviko 19 na kusimamia yote haya yanayoelekezwa na serikali yetu, kwa sababu nafahamu kuwa afya ya mwanadamu imekuwa dhima kuu tangu kuja kwa shughuli za ukuaji wa imani, growth and development of faith. Kwani pale ambapo popote palipojengwa nyumba ya ibada, palijengwa na hospitali na shule pia. Mmekuwa mkichochea sana huduma za jamii na maendeleo ya jamii. Basi nawasihi na kuwaomba viongozi wangu tuendelee kuweka afya ya mwanadamu tunayemhudumia kama kipaumbele chetu. Tusikate tamaa, najua mapambano ni magumu, sintofahamu ni nyingi, lakini ni imani yetu na ni imani ya Mheshimiwa Rais kwamba kwa pamoja Vita hii tutaishinda. Tushikane mikono. Sasa sio kwa uhalisia wake, tushikane mikono figuratively, eh? Yaani tukae pamoja ili hii vita tukaipambanie afya ya maisha yetu na jamii zetu kwa ujumla, kwani afya ya jamii yako ni afya yako pia. Ndugu viongozi wa dini, washirika wa kongamano hili, baada ya kusema hayo, napenda kutoa azimio kwamba mkutano wetu huu sasa umefunguliwa rasmi. Niwatakie kila la heri katika kujenga ufahamu na uelewa wa pamoja, lakini hasa niwatakie kila la heri katika kutusaidia kuwaelimisha Watanzania juu ya tahadhari zote na mapambano yote ambayo serikali inafanya katika kuwasaidia wao kuepukana na madhara makubwa ya ugonjwa huu wa Uviko 19. Baada ya kusema haya, asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Chuo cha Afya cha Goldseal Singida kinakutangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya cheti na diploma katika kozi ya famasi na udaktari kwa mwaka wa masomo 2021-2022. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba HAS/224P. Mwombaji awe na alama D katika masomo manne ikiwemo kemia na biolojia kwa kozi ya famasi, na kwa kozi ya utabibu mwombaji awe na alama D katika masomo manne ikiwemo fizikia, kemia na biolojia. Pia chuo kinapokea wanafunzi wanaotaka kuhamia kuanzia mwaka wa kwanza hadi wa tatu. Fomu za maombi zinapatikana kwenye tovuti ya chuo www.gsmcs.ac.tz au kwa barua pepe admission@gsmcs.ac.tz na WhatsApp namba 0759311827. Ada ni nafuu sana na zinaweza kulipwa kwa awamu 4. Chuo kipo Singida mjini, barabara ya kuelekea Mwanza, karibu na mizani ya Singida. Wanafunzi 300 watakaofanya maombi mapema watapewa hostel safe contained bure kabisa mwaka mzima. Wasiliana kwa simu namba 0759311827 au 0657812408 na 0787462878 au barua pepe goldsealcollege@gmail.com. Elimu bora kwa afya bora.